Kwa sababu issue ya Trace ni issue worldwide na tuliona redio kubwa kama Hot 97 inaweza kushiriki pale Zanzibar na mlienda viral sana. Labda uzungumzie tu lakini pia na upekee wa kushinda tuzo hii kubwa na kwa heshima hii kubwa Jux, karibu.
Naweza nikasema ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwangu, ni kitu kizuri kwa industry kwa ujumla. Trace ni tuzo kubwa sana, kuja kufanyika Tanzania na wasanii wa Tanzania kushinda ni kitu bora na kitu kikubwa sana. So mimi naweza nikasema kwamba this is a nice beginning na kuna vitu vingi vinakuja. Tuendelee kufanya kazi, tuendelee kusapotiana, tuendelee kupendana.
Okay.
Yeah.
Vijana ni wengi sana ambao wanakuangalia kwa jicho kubwa sana kama brother, kwa sababu mimi najua tokea uko Wakacha kule ukiwa na kina producer marehemu Latino na nini mlikuwa mkifanya vizuri, lakini mpaka sasa umebobea sana Jux. Labda una nini cha kuambia vijana sasa angalau wafike katika position ambayo uko sasa tayari ni worldwide sasa?
Nachoweza kusema kila kitu kina muda wake na hakunaga shortcut katika maisha. Unajua, usitegemee kupata shortcut yoyote. Ni rahisi sana ukipambana kufika sehemu, unakuwa ni rahisi kukaa pale kwa muda mrefu kuliko ukataka kufanya shortcut au ukataka kufanya vitu, unaweza ukafika ukashindwa ku maintain pale. Kwa mimi naamini tangu nilivyoanza hadi kufika, I deserve this na even more. Kwa mimi naamini muda, juhudi, heshima ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwa msanii yoyote ambaye anatoka, inabidi uheshimu kazi yako, inabidi uheshimu watu, inabidi uwe mbunifu, uwe na kitu chako na kumwamini Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana.
Okay. Labda pengine kwa vikwazo vilikuwa ni wapi hususan katika muziki wako? Kwa sababu mpaka kufika hapa Jux najua kuna namna fulani ume maintain, lakini pia ni heshima kubwa kwa sababu ni issue ya Trace na nini. Labda kuna vikwazo vyote vilikuwa vinakubana, lakini ulikuwa unavisort tu ile kiume na nini kulingana na uzoefu ulionao.
Yeah, vikwazo katika maisha vipo. Unajua kila siku inabidi tukutane na vikwazo ili tuendelee kujiboresha na kukua. Kama nilivyosema, Trace hata wao wamepata changamoto juzi kuhusu mambo ya tuzo, lakini mimi naamini next time ikija kufanyika kuna vile vitu vitajirudia tena. Mimi kuna maisha nasemaga hakunaga kukosea, kuna kujifunza na kushinda. So vikwazo vipo, siwezi kuviongelea vikwazo vingi. Vikwazo ndio vinanifanya mimi niwe hapa leo. Umeelewa? Mimi, timu yangu, watu wangu wote wa karibu, tunapitia mambo mengi, lakini at the end of the day leo tuko hapa na bado tunaendelea kwa sababu hatujafika tunapopataka.
Okay. Kauli ya Master J inauia ugumu gani kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanakuwa wanabana pua sana?
Namheshimu sana Master J, ni producer mkubwa sana ambaye tumemwangalia. Unajua maoni yake na heshimu. Na naamini kila anachokisema kina maana ndani yake ukikiangalia. Mimi am a positive person. Mtu yote anaosema kitu sikiangalii kwenye ubaya, tunakiangalia kwenye uzuri. Kwa hiyo kama kasema vile, na kuna vitu ambavyo inabidi tujifunze kutokana na kitu ambacho amekisema. Kama we ni bora basi kuwa bora zaidi. Kama we sio bora jitahidi uwe bora. That's it.
Kwa maana hiyo Jux unaungana na kauli ya Diamond Platinumz aliyosema jana kwamba yeye anatumia maneno ya Master J kujirekebisha kimya kimya.
Yeah, mimi sio Master J tu. Mtu yeyote ambaye ananiambia kitu sikichukulii positive, I mean negative. Nakichukulia kama changamoto ya mimi kuboresha. Kama anakisema ni cha uongo, basi nitaendelea kufanya niwe bora zaidi. Kama ni cha ukweli, basi nitajiboresha zaidi. Kwa hiyo everything is positive. At the end of the day we have to do something good. Yoyote awe Master J awe mtu yoyote mwingine, ni vile vile tu, ni maneno yote ambayo yanakuja inabidi uyaangalie, atakuwa na maana yake ndani.
Okay, hongera sana Jux, hongera sana kwa tuzo, hongera sana kwa timu nzuri.
Okay. Thank you.